A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Ndugu zangu watizamaji, leo na mawili kidogo au matatu ya kuzungumza, lakini ni kutiana moyo. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kisha tutia moyo na Mtume sallallahu alaihi wasallama nasi kasha tutia moyo, isipokuwa kutokamana na imani ambazo tumezichuma ndani ya nyoyo zetu, ndo wenyewe huwa ni wepesi kukata tamaa. La taqnatu min rahmatillah. Popote ulipo Muislamu, usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma zake zimeshinda mpaka ghadhabu zake. Wala tayasu min rauhillah, usikate kabisa tamaa na rehma za Allah. Innama la yayasu min rauhillah illa alqauma alkafirin, hakuna wanaokata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu labda watu makafiri peke yao. Tuliona hadithi ndani ya kitabu Riyadha Salihin kwamba kana mimman kana qablakum rajulun qatala 99 nafsa, yuko mtu zamani alitenda dhambi ya kuua watu 99. Akauliza fatawa kwa ulama, akakutana na rahib na mwanawachuoni mmoja wa Kinasara, akamtaka fatwa, lakini yule mwanawachuoni akamkatisha tamaa, akamwambia wewe huna toba na pahala pako wewe ni motoni. Na yeye akazidisha ule ujabar, akasema kama sina toba basi ni bora na wewe nikuue, at least niwe nimekamilisha watu 100. Faqatalahu fakammala bihi 100 nafsa, akammaliza akawa ametimiza roho 100. Lakini juhudi yake bado aliendelea kuuliza, akapata kuelekezwa kwa mwanawachuoni alimin, mjuzi kuliko yule wa mwanzo. Akaambia, innani qataltu 100 nafsa, mimi nimetenda dhambi khasa, fahal lahu min tauba, nikitaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu nitasameheka? Akamwambia, waman yahulu bainahu bainaka wa baina tauba, ni kizuizi gani kimekuwa kati ya wewe na kurudi kwa Mwenyezi Mungu? We toba unayo ndugu yangu, lakini toba yake nitakupa utaratibu, na utaratibu wenyewe na kuomba utoke min hadhihi al-ardi allati irtaqabta alayhi jarima ila ardhin lam turqab alayhi jarima. Wache hii ardhi ambayo umefanya sana dhambi, umetenda mabaya sana, ufanye hijra uende katika nchi nyingine ambako huko hujafanya madhambi. Hunaka unasun yaabuduna Allaha, utakuta watu wacha Mungu wanamwabudu Mwenyezi Mungu, na wewe utajaribu kujoini pamoja na wao. Na ninakuonya usirudi huku, kwa sababu huku mara nyingine kuna kutia wewe hamasa ya kuendea maovu. Hadithi hii akisimulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kijana yule alifunga safari, lakini kabla hakufika alikokusudia, atahu malakul maut, alifikwa na malakul maut, fayuqbidhu ruhuhu, na akaitoa roho yake. Na alivyoitoa roho yake kukatokea mdahalo mkubwa kati ya malaikatur rahma wa malaikatul adhab, kati ya malaika wa peponi na wa malaika wa motoni. Kila mmoja anavutia kwake. Wa motoni wanasema hajatendapo kheri huyu, achomwe tu. Lakini wa peponi wanasema hapana jamani, rehma za Mungu zinazunguka na hata nia yake ilikuwa safi kwa hakika, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda sisi kutusamehe kwa sababu ndogo. Yule bwana alisamehewa kabisa kabisa bila kumaliza hii hadithi. Lengo la kusema maneno haya, hata nami nimeshuhudia mbele ya macho yangu. Alinitembelea kijana na juzi nilimsimulia kidogo, akasema kijana huyu alikuwa amepania kujiua, kujidhuru na kajaribu, Akawa hajafanikiwa, akajaribu tena, na mwisho wa siku akaamua siku hiyo anajinyonga, lakini ikamjia kama ilham, akasema hembu kidogo nimtembelee huyu Sheikh Othmani nisikie anasema nini. Na kweli mguu mosi mguu pili, akafika mpaka hapa kwenye maktaba yangu, kwenye kituo changu, kwenye senta yangu. Lakini jam ziham, pakawa pana foleni kama watu wawili watatu hivi. Sasa ile kusubiri pia ikamuonea tabu. Najua Ibilisi anamshawishi, akaona hapana, wacha tu niondoke nkafe bila kumuona ushekhe, na ni awal marra ili tuonane. Basi khudamu wangu wakamzuilia, mbona ushaandika fomu ya kumuona shekhe unaondoka, fanya subira. Ambia nina dharura. Ambia hapana, fanya subira umuone. Basi wacha tumwambie upite kabisa. Kupita yule kijana nikakutana naye, akaanza kutokwa na machozi mengi sana. Akasema, shekhe, naomba niongee na wewe mawili tu, alafu tukimaliza kisha mimi niende zangu, niende nikajinyonge hivi sasa. Nikamkalia vizuri, nikamwambia haya, ni kipi kimekusibu? Akasema kuna dhambi ambazo ninazitenda na kila nikimwelekea Allah nisizitende, naona ile tamaa inazidi nazidi kuwa mchafu, sifanani hata na wadhifa ninaupata. Kwa hiyo mimi nimekuwa mtu asi sana, naona heri bora nijiue, kwa sababu mtu ambaye yule ambaye Sayyidina Hasan ibn Ali anasema ole wake yule mtu ambaye jana yake ni bora kuliko leo yake, na leo yake ikawa bora kuliko kesho yake. Almautu khairul lahu, umauti itakuwa ni bora kwake. Sasa ni akheri mimi nife, kwa sababu kila siku nazidi kuharibu tu. Kwa hiyo nimetenda madhambi, naona sitosameheka, na nikisikiliza nasaha za khutaba, mimi moja kwa moja ni mtu wa motoni. Kwa kweli yule bwana kwanza lilichukua dakika kadhaa za kuujaza uungu na imani ndani ya moyo wake. Nikamwambia usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa nini wewe ujiue ndugu yangu mpenzi? Bwana Mtume alielezea katika hadithi ndefu mpaka mwisho akasema, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli nnar, hakika mmoja wenu anaweza akatenda matendo ya watu wa motoni, hata ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, mpaka tukawa hatuna mashaka huyu jamani mtu wa motoni, lakini dakika za mwisho dhiraa moja, fayasbiku alaihi alkitab, maandiko yakamtangulia, fayamalu biamali ahli aljanna, akaanza kutenda matendo mazuri ya watu wa peponi, fayadkhuluha, tahamaka, akawa ameingia hii pepo. Na hivyo hivyo Mtume akasema, fawallahu alladhi la ilaha ghairuhu, nazidi kumwapia Allah hakuna asokwa yeye, inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, anaweza akatenda amali za watu wa peponi, akiamka asubuhi msikitini anajipiga na makanzu, mpaka sisi wote tukasema kwamba huyu ni mtu wa kheri, hatuna mashaka huyu ni mtu wa peponi. Lakini dakika za mwisho kiasi cha dhiraa moja tu, fayasbiqu alaihi alkitab, maandiko yakamtangulia, akatenda matendo ya watu wa motoni, akafa vibaya. Kwa hiyo usimuone mtu mashaallah akafanya ibada sana tukasema tayari. Ile maneno ya kusema hujafa hujaumbika yako, ina maana finally mtu anaweza akawa mzuri akaharibu mwishoni, mtu anaweza akawa mbaya akatengeneza mwishoni. Ina maana kila mmoja aombe mwisho mwema. Sasa pointi yangu nataka kusema kwamba baadhi ya vijana wengi kama huyu alivyojiona ashafanya madhambi, ile hofu yake imezidi, akaona tena yeye ni wa motoni tu, kwa nini nafanya vitu kama hivi? Hiyo ndo pointi yangu, na nimepata haya maneno kwa sababu pia leo nilitembelewa na kijana kama huyu. Alikuja pia kijana mwingine, ni wengi, na nikaona nilizungumzia. Unajua, kama sisi ambao Mwenyezi Mungu katujalia ushehe au walimu tunao au hubiri tunao, alafu tuna sifa ya kuwaombea watu dua, yani kuwatibia watu kwa tiba za kiasili.
Basi huwa Mwenyezi Mungu anatukunjia jamii, watu wengi wanakuja na hali zao. Kwa hiyo vile wanavyokusimulia na wewe unapata kuelewa kumbe jamii hivi sasa imefocus katika jambo kadhaa wa kadhaa. Tatizo alokuja nalo mtu mwingine ni kama hili hili, naye aja hapa alia, akataja madhambi yanayomtesa, akasema nifanye nini mimi? Nishachinja mpaka mnyama, lakini mimi nashindwa kuacha madhambi. Naye asema afadhali nifilie mbali, afadhali nifilie mbali, ufe tena. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kuna dhambi zinawatesa, ni shetani. Afaman zuyyina sua amalihi faraahu hasana, mtu ambaye amali yake Ibilisi akimpambia huiona ni nzuri. Zuyina lahum shaitan a'malahum, shetani kawapambia. Sasa leo nataka nikuambie wewe unayeteswa na dhambi, kama huyu ndugu yangu ambaye anateswa na dhambi. Miongoni mwa dhambi ni kijana muungwana mzuri mcheshi, anapendeza, lakini asema shekhe, nafanya dhambi mie na anaswali kweli kweli. Dhambi gani wewe hasa? Dhambi gani? Naambie, mi ni shekhe lako. Na hapa nayasema si kumkashifu hivyo, ila nasema kusaidia mwingine aliofikwa na haya. Na wala usiseme labda shekhe ataka sasa avutie watu waende kwake, hili ni tatizo katika jamii. Akasema shekhe, mimi unanionaje? Kijana mimi piga chuma, niko vizuri, lakini naingiliwa kinyume cha maumbile, na mimi ni khamsu salawati. Jambo hili linandhikika ndani ya nafsi, na kila nkilifukuza basi nkimwona mwanaume tu mimi huathirika. Hivi ninavyokuambia, naishi na mtu na siwezi kujiepusha na maasi haya. Akalia sana, akasikitika sana. Sasa yale maneno ambayo nimemtuliza nafsi yake, na wewe pia nitakutuliza. Ila yeye niligundua ana shida. Miongoni mwa shida nimemkuta pia ana jini mahaba. Ana jini mahaba. Nataka kuiambia jamii, si kila mtu anayependa kufanya uchafu huo ni mjinga tu, ni mkorofi tu. Mara nyingine kuna baadhi ya watu maskini, kwa sababu ukiwa na ishu ya mdudu huyu mchafu inaanza ndoto. Ukitizama vitabu vya wanazuoni wanasema miongoni mwa athari za jini mahaba, mtu kuota anafanya tendo la ndoa kinyume na maumbile. Kama ni mwanaume ataota anamfanyia mwanamke, kama ni mwanamke ataota anafanyiwa. Mwisho kabisa atatamani lile jambo kulifanya live. Yupo rafiki yangu mmoja zamani nilimwagua akapona, alikuwa mtu wa bodaboda, anaota zile ndoto kwa nafsi yake, ananiambia billahi alaikum shekhe, mimi naota sana kila nakutana na mwanamke simjui, namtumia kinyume cha maumbile mpaka nakuwa msumbufu kwa mke wangu, nataka hivyo. Lakini nilivyomsomea ruqya ile habari akachukia mpaka asema da, hata mke wangu nikimtizama naona aibu kweli, nilikuwa nikimhitajia jambo hili tena mtu mwenyewe mimi. Analia machozi. Nikamwambia haya maradhi. Sasa jini mahaba kisharia, kiutaratibu, jini wa kike atamwingia mwanaume na jini wa kiume atamwingia mwanamke. Lakini jini kwa sababu hawana muamana, ni washenzi, ni wakorofi. Mara nyingine jini wa kiume anamwingia mwanaume wa kibinadamu. Nilienda 40 days huko Rufiji na kijana mmoja maskini mzuri mcheshi mcha Mungu wa Kizanzibari, tupo naye sabilillah. Alikuwa na jini moja la kike, jini mahaba. Lakini lile jini mahaba lenyewe lilikuwa likiitwa nani? Shasahau jina lake jini yule. Anaitwa Najma, ana asili ya Kiyama ni jini huyo. Akilimuuliza sasa, yule Najma ana mabwana wake wawili wa kijini, ana mabwana wake wawili, make ni mwasherati yule jini. Majini wana sifa nyingi kama za binadamu, wizi, uasherati, ndo hao majini mahaba. Sasa yule jini yule Najma ana uwezo, kwa hiyo kamiliki wanaume wawili wa kijini na mwanaume mmoja wa kibinadamu. Sasa mwisho kabisa wale majini wake Wakawa wanamuomba wamwingilie na huyu bwana wake. Kwa hiyo pia yule bwana akawa anadhulumiwa kufanyiwa matendo ya kiliwati, na wakawa wanaeleza kwamba mabwana wake Najma ndo wanamfanyia huyu bwana vitendo kama hivi. Ilikithiri hali kwake mpaka akawa anapenda kuifanya na wengine. Alhamdulillah, tulimuopoa na ninamshukuru Allah kupitia mkono wangu alioa na tabia hizi aliziwacha kabisa. Na watu walikuwa akimzomea, sawa, alikuwa akipandisha na katika kama mwanamke, watu tena ndo Wazanzibari hawa, hasa miji ile ya kidini dini ya Kiislamu hutukanwa. Jamani, ni majini. Na hata hapo Mombasa kesi hizi ziko sana, ni ile kuzungukwa na bahari, ni wadudu hao ndo wanawasumbua watu. Kwa hiyo mtu na heshima zake. Alikuja kijana mmoja limlea, lakini baadaye alichoropoka mikononi mwangu akawa msanii wa music. Nikasema Mungu atamrudisha asimbe mimi. Baadaye alirudi, lakini lilimrudisha hili jambo. Akasema shekhe, mimi bwana, namwambia sema, hataki kufunguka. Wewe acha tu niombee tu dua yoyote. Sasa nikuombee dua unataka nini? Asema bwana acha tu nikwambie. Mimi kila nikilala kuna mtu ananiingilia usiku shekhe. Nikamwambia hili ni mtihani, lakini afadhali urudi kundini ili uachane na mambo ya music. Nikuhadisie, nikamwambia unihadisie nini? Naona kama hujanielewa vizuri. Yaani kabisa mpaka naamka nimeharibikiwa kama mwanamke shekhe. Analia, nikamwambia si wewe tu, haya matatizo yako. Kwa hiyo kuna majini wana tabia hizi. Kijana huyu nikamkuta na athari ya jini mahaba namba 18. Maana zile athari zao zina namba, nambari 18, hatari. Na hata mwanamke huwa akipatwa na vitu vya sampuli hii, pia unamkuta mwanamke muungwana hahisi ametendewa tendo adhimu, isipokuwa anataka mpaka upande mwingine ambao haufai na sharia. Unaweza kusema mwanamke gani huyu hana heshima, mwanamke na maijabu yake ataka nimfanyie vitu kama hivi, mara ukamwacha. Lakini zamani hakuwa hivyo, lazima uhoji. Kwa hiyo kwanza maibilisi ni tatizo. Upande wa pili kuna maibilisi ambao tayari wanakuingia, wanakucontrol mwili mzima, itabidi upate visomo. Lakini kuna maibilisi wale wa kukudanganya danganya, ndo ile dhambi unatamani tamani unazozifanya, itakiwa haswa uwe na mtaji wa imani na umlaani sana shetani na uishi na adhkari za asubuhi na jioni. Ama kuhusiana na ishu ya dhambi, nachoomba baadhi ya watu, maanake kuna mmoja alinipigia simu ambia, shekhe, mimi nimekata tamaa siswali tena. Nikamwambia kwa nini huswali? Mimi naswali afa naenda zini, mara naenda lewa, mimi nimeona acha, bora niache. Usiache kuswali. Alikuwepo sahaba mmoja aiba viatu vya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu walimshtaki, fulani anaiba, fulanan sariqun ya Rasul, huyu fulani mwizi. Mtume akauliza, hal yusalli? Anasali, lakini ambia khamsu salawati, anasali sala tano. Mtume asema basi mwacheni aendelee kuswali hiyo sala yake, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakataza mambo maovu na mambo machafu, ataacha. Kweli akaendelea kuswali, mwisho akawa ameacha. Kwa hiyo wale watu ambao wana dhambi za ulevi, za uzinzi, za wizi, na waambie wasiache kutenda kheri, waendelee sana kutenda kheri. Hiyo swala yao itavunja vunja hiyo mizizi ya shetani. Hilo la kwanza. La pili, kwa nini wanakirihika wakitenda maasi na wabashiria wana imani? Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sema, idha sarratuka hasanatuka wasaatuka sayiatuka fa anta mu'min, ukikufurahisha wema uloutenda na ukakuudhi uovu wako, alithmu ma haqa fi nafsik, dhambi ni ile inaokwangua kifuani na unachukia watu wakakuona nayo, hiyo ndo dhambi. Kwa hiyo pia ukikuudhi uovu wako, fa anta mu'min, basi wewe ni muumini, tena muumini wa kweli wa kisawasawa kabisa. Kwa hiyo wana sifa ya imani na wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujiona kero kutenda madhambi. Manake kuna baadhi ya watu akifanya kheri hana habari, akifanya shari anatembea na janaba la uzinzi la mwezi mzima, wala hana hata wasiwasi. Lakini wewe una hofu, wala usifikirie kujidhuru. Nikutie moyo upande wa pili bila kukuambia uendelee kufanya dhambi. Kwanza huo ni ubinadamu. Jamani, ni ubinadamu ni kukosa. No one is perfect. Hakuna alokamilika. Hata mitume wa Allah walikosa, lakini wao ni maasumin, hawaandikiwi madhambi. Nabii Musa hajaua, aliua mtu. Nabii Yunus hajakimbia watu wake, aliwakimbia mpaka Allah akamsema mtume wa fasbir lihukmi rabbika wala takun kasahibil hut. Muhammad, uwe mvumilivu ukisubiri hukumu ya Mungu, usije ukawa kama Yunus. Pahala pengine wadhannun idh dhahaba mughadhiba, mtizameni Yunus alivyoondoka na hasira na kisirani. Hizi ni zallat. Nabii Adam hajakosa. Allah anasema faazallahuma shaitan anha faakhrajahuma, alitelezeshwa na shetani akafukuzwa peponi. Ni binadamu. Wa kullu bani adama khata, na kila mtoto wa Adam lazima atende makosa. Ndio maana hata Allah alivyozungumzia uhai na umauti akaweka sifa ya kukosa. Alladhi khalaqa almauta walhaya, ameumba uhai na umauti, liyabiluwakum, akupeni mitihani, ayyukum ahsanu amala, nani atakuwa na vitendo vizuri. Wahuwa, ina maana kuna wengine hawatokuwa navyo vizuri. Wahuwa alaziz, akaweka kwamba yeye ana nguvu kwa sababu kunyuma ametaja jambo la kufa, lakini mwisho al-Ghafur, yeye ni msamehevu. Ile Ghafuru imefuata nini? Sababu huku nyuma ametaja al-haya, kitu uhai. Yoyote atakayeishi atamkosea Mwenyezi Mungu. Na iko hadithi nyingine Kudus, ya reti mngekuwa mnatenda nyinyi mema tu, hamtendi maovu, ningekuweni nyote nikawaleta waja wangu wenye kunikosea, kisha wakawa wanatubia wanarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unateleza ili uingie kwenye mlango wa toba. Jamani, toba nayo ni ibada. Nabii Allahi Musa alivyoua mtu alisema, rabbi bima an'amta alayya falan nakuna dhahira almujrimin, najua umenipa mshipa wa nguvu, si kwamba mimi ni muovu wa waziwazi. Ya rabbi ghafirli faghafara lahu innahu huwa tawwabur rahim, basi nisamehe. Aliomba msamaha wa nini? Alitenda madhambi. Lakini Nabii Musa hata hakukata tamaa, akasema wacha nijiue kwa sababu nimeua mtu. Wewe umezini tu, dhambi yako inalingana na kuua mtu. Hujui atakayeua mtu mmoja fakaannama qatala nnasa jamia, uzito wake ni kana kwamba ameua watu dunia nzima, atakayeua mtu mmoja. Sasa wewe kwa sababu umeteleza ukazini, ndo unataka ujiue? Nabii Allahi Musa kaua mtu, alafu akasema wacha niende huko, asa an yahdi Allahu rabbi sawaa sabil, pengine Mwenyezi Mungu ataniongoza njia iliyokuwa sawa. Lakini kweli akaenda na Allah alimuongoza na aliipata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo guys, shubana alshabab, jamani vijana, naomba niseme kitu kimoja, tusikate tamaa, isipokuwa wallahu la yuhibbu aljahra bisu inna Allaha yaqbal taubati abidin ma lam yugharghir. Mwenyezi Mungu anakubali toba ya sampuli yoyote. Uwe umefanya liwati, Mwenyezi Mungu anaikubali hiyo toba. Umetembea na mke wa mtu ukatubia, Mwenyezi Mungu anaikubali hiyo toba. Umeiba, Mwenyezi Mungu anakubali hiyo toba. Yaani mtu asikudanganye kwamba dhambi hiyo usamehewi. Hakuna dhambi isiyosamehewa. Mtume asema inna Allaha, hakika yeye Allah anakubali toba yoyote ile, malam yugharghir, midam haupo katika sakaratul mauti. Hata Firauni yule aliojitangazia uungu, Mwenyezi Mungu alimtuma Nabii Allahi Musa akamwambia, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, nenda usimtukane na ufirauni wake, mwambie maneno mazuri, huenda akahofu akajitakasa, nikampokea. Ina maana hata Firauni Qur'ani inanasibisha na uovu wote, basi angetubu kwa Mwenyezi Mungu yauma, Mwenyezi Mungu angempokea kwa mikono miwili kabisa, angemsamehe. Alimwandalia chumba paradise, lakini alitakabur, ila alitubia dakika za mwisho.
Ndo Jibril ambia alana waqad asaita min, sasa hivi sasa na ushaasi, ushapewa muda wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakubali bro toba yako, wala si lazima uende kwa shekhe ukamwambia shekhe dhambi yangu kadha kadha. Yani ukitubia Mwenyezi Mungu anaikubali toba yako hiyo, isipokuwa tu inna Allaha la yuhibbul jahra bisu, Mwenyezi Mungu asichopenda, hapendi mtu anaojiintroduce kwa maasi anayoyatenda. Hili Allah hapendi. Usianze kumwambia mtu nimefanya kadha, nimefanya kadha, hilo Allah hataki. Kwa kifupi, Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikutana na mama mmoja. Maanake yuko mama mmoja alifanya maasi mengi maovu, lakini uovu wake mama huyu bil mukhtasar, alikuwa ana kijana wake mama huyu. Huyu kijana kila saa amekaa hivi tu, anaona huyu kijana ana nini, kijana huyu mbona simuoni, atakuwa mzima kweli mambo ya kina baba? Asidhani kama huyu ni mzima. Au katika simulizi nyingine anasema alikuwepo mama wa Kibani Israeli, kila siku anamuona mtoto wake anaingiza wanawake ndani, kisha wanatoka, kila siku ana mwanamke mpya. Sasa akawa anauliza, kwani huyu mwanangu anafanya nini akiingiza wanawake kila saa? Kaingiza huyu katoa, kaingiza huyu katoa, kila siku mwanamke mpya, anawafanya nini kwani ndani huku? Watu wa Bani Israeli wana vituko, hili nalo la kuuliza. Siku miongoni mwa siku akaja mwanamke mrembo, akaja, mama, nimekuja, fulani yupo? Akamdanganya, ambia leo hayupo, kasafiri. Yule mwanamke akaondoka. Alivyoondoka mama akaingia yeye, alipofika akakaa kitandani, usingizi ukamchukua, akawa amelala chali. Kumbe mtoto wake ni mzinzi. Alivyokuja akampanda mama yake, akajua ni yule mwanamke alomwambia hivi. Mama tayari kashakutwa na habari zile, akaona hii fedheha kubwa. Mara akawa ni mjamzito mama yule. Alienda porini huko akajifungua binti mzuri wa kike, ikawa siri yake. Akamlea mpaka kakua, akaja naye mjini, akaambia yule binti, tukifika mjini utaniita mi bosi wako, usiniite mama yako. Kuingia naye ndani ya nyumba, wamekaa pale, yule mtoto akamwambia, mama, huyu nani? Ambia huyu ni binti nimemchukua kijijini huko, mfanya kazi. Yule kijana akampenda sana yule binti, asema mama, huyu nataka mke, unaniambia siku zote nioe ndio huyu. Ambia huyu huwezi kumoa. Na kale kabinti nako akasema, mama, huyu ndo unayemtaka na mimi anioe. Hili likamchanganya sana mama yule, akawa hana raha. Wakioana itakuwaje? Anamuoa mdogo wake, anamuoa nani yake? Sasa ile kuchanganikiwa ndo akamfuata Nabii Allahi Musa, akamwambia, ewe Musa, hebu nenda kaniulizie kwa Allah Jalla Jalal, fa aina ana, position yangu mimi siku ya kiyama ni wapi? Nabii Allahi Musa akaenda kuzungumza miqatillah, alafu akaondoka amesahau, akaambia, we Musa, yuko mja wangu kakutumia meseji yangu, mbona huniambia? Ambia kweli ya Rabbi. Anauliza fa aina hiya, siku ya kiyama atakuwa wapi mama yule? Akaambiwa tizama kulia. Alipotizama kulia Nabii Allahi Musa akaona akhdharun lu'lu'un, akaona kijani kibichi, pepo kubwa hakuna mfano wake. Mwanamke tajiri kweli ataingia pepo kubwa. Asema hiyo ndo sehemu yake. Nabii Musa kurudi, anakutana na yule mama, ambia haya, Mungu kasema mimi niko wapi? Akasema wewe una makazi makubwa peponi, ama pepo yako ni kubwa sana we mama wewe. Yule mama asema haiwezekani, labda ni mtu mwingine Musa. Mimi na dhambi zote nilizozitenda hizi. Dhambi gani mama? Mimi mpaka nimezini na mwanangu, mpaka kanibebesha ujauzito, mpaka nimezaa, na nilichokizaa taka kukioa. La haula wala quwata. Leo wewe uniambie mimi nina pepo kubwa namna hii? Hebu kaniulizie tena. Nabii Musa kwenda kuuliza kwa mara ya pili, ambia hebu tizama kushotoni mwako Musa. Akaona narun tataajjaj, bonge la shimo la moto, maandaki makubwa. Mwenyezi Mungu akamwambia pahala pake huyu mama ni hapa. Musa asema mbona vitu vina complicated sasa?
Kwa nini? Asema kana sirri baini wa bainaha inna Allaha la yuhibbu aljahra bisu. Musa, hii ilikuwa siri yangu mimi na yeye. Huyu mama alikuwa hajui yoyote, linamuungulika moyoni akitubia kwa dhati. Leo kasha kuambia, anatangaza tena, basi tahawala, pepo yake imebadilika, imeshakuwa ni janga la moto. Kwa hiyo wewe mtenda madhambi, hata huyo unaenda kumlilia madhambi, naye ana dhambi zake. Hakuna anayekwenda smooth hivi eti hatendi makosa, huyo hayupo. Kwa hiyo msikate tamaa kutokamana na hii. Nimeona niseme chochote mbele yangu hapa na online lazima kidogo nizifagilie, na online kama nne tu, na online ambayo ni maarufu inaitwa Omar Almas Online TV. Ifuatilieni sana chaneli hii, inshallah Mutawaliyati itazidi kurusha vipindi vya Sheikh Othman Michael. Lakini online nyingine inaitwa Sky Modern Online TV, SKY, Sky Modern Online TV. Hii nayo ifuatilieni sana, Mutawaliyati itashusha vipindi kadhaa wa kadhaa. Lakini na online kongwe ya nyumbani Othman Michael Online TV bado inafanya vizuri na karibia padei inaturushia kipindi kimoja au viwili. Ifuatilie sana tena, usisahau kusubscribe ili upate kuwa mwanafamilia au mwanachama kwa kupata habari za hapa na pale. Na kwa haraka haraka pia kukiwa kuna safari, basi online hii ndo tunaitumia pale ambapo tutasema tunaenda USA, tunaenda Kenya, itatumika online hii kwa haraka na hizo zingine. Lakini pia kuna online nilikuwa nikihusudu, nikiipenda ya siku nyingi sana, na niliposafiri katika nchi ya jirani zetu hapo Kenya, online hii nilitamani niwe nayo, lakini sikuwa na connection nayo. Alhamdulillah, leo Mwenyezi Mungu, sababu kila jambo huenda kwa kupangwa, lina tarehe zake. Leo imetutembelea online hii ambayo inaitwa Akasha Daawah. Zamani nilikuwa nikifuatilia sana vipindi vyake inavyorusha, ni juhudi kubwa, mihadhara mbalimbali, mashekhe mbalimbali, ni online kubwa sana. Nayo leo imetusababisha leo tukae hapa. Jana tulifanya location na leo tulikuwa ni siku tu ya uthla ya mapumziko, lakini tulivyoona imehudhurika nasi tukasema tuje angalau tuseme neno itupelekee katika nchi ya Kenya. Niseme tu pia insha Allah, online hii kwa sababu ina wapenzi wengi, ina fans wengi, lakini safari hii tukija Kenya insha Allah, nayo msiache sana kuitizama, kwa sababu pia tutakapofika katika nchi hiyo tutatumia media nyingi, lakini pia na Othman Michael Online TV itaturushia moja kwa moja matangazo ya kuingia nchi hiyo, lakini pia na ile redio yetu pendwa yenye jina la Rahma, Radio Rahma, pia tutakwenda pamoja na Akasha Daawah. Nafikiri vile vituo ambavyo tulivibakisha, sijui Malindi, sijui wapi, sijui Chumani, inshallah pengine zitatusaidia sana kufikisha ujumbe huo. Kwa hiyo niseme tu bado safari ya Kenya bado, lakini ni katika maandalizi. Hata ile safari ya kwanza ilikaribia miezi minne natoa tu taarifa, lakini siku ikipangwa mara tu nishaangoka nishakuja. Kwa hiyo huu ndo ujumbe wa leo inshallah, ujumbe hasa nilikuwa nataka niseme tu bado tunaiandaa safari ya Kenya, lakini nisiseme tu jamani safari inaandaliwa, angalau tupate chochote ambacho tumekipata leo. Tusikate tamaa kwa madhambi tuliyoyatenda, tutubu kwa Mwenyezi Mungu, na iwe ni siri madhambi yetu. Hata ukirudia tena tubia tena, ukirudia tena tubia tena. Usiache kuswali wala usijihukumie kwamba we ni mtu wa motoni. Hiyo kuumia peke yake Allah analipenda jambo hilo. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.